Ninaitwa Adrian Daudi Haule, ni mkazi wa wilaya ya Ludewa. Nipo tayari kuhesabiwa sensa, na sensa kuhesabiwa, takwimu zinazotolewa zinakuwa ni muhimu sana hata kwa watawala kujua ni tatizo liko wapi, watu wangapi wanaweza kufanyiwa kazi, wakapeleka misaada kulingana na sehemu ile hela yani hela, yani matumizi hasa ya hela inakuwa inakizi haja kwa watu, kwa sababu usipohesabiwa inaonekana kwamba watu hawawezi kufanya kile au viongozi hawawezi kufanya kile kinachohitajika kwa matumizi sahihi haitakuwepo, kwa sababu kama kutokuwa na matumizi sahihi utakuwa bado hujatatua jambo la Mtanzania. Lakini sasa sensa ikitokea inajua ina watu mia labda 60 tayari, kwa hiyo tayari hata bajeti yake inaweza kutokea kupitana na watu 60 wale. Lakini kama hujahesabiwa utaipa tabu sana uongozi au watawala ili kuweza kupata nini, kupata nani takwimu halisi kupeleka mahitaji yale. Ndio na hapo ndo chanzo kwamba unaweza kuwa na chanzo kwamba unakuta unasema sehemu fulani sisi hatupati mahitaji, lakini vinavyo kama wasajiki wengi, kwa mfano unaweza kusema watu 20, unahesabika watu 20, kumbe walikuwa 30. Ukipeleka bajeti watu 20 unakuta haiwezi kufanana na ile kwa sababu wengine hawakuhesabika.
Okay, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa halmashauri ya wilaya ya Ludewa kwa maana ya mkuu wa wilaya, lakini pia timu nzima ya mkurugenzi inaendelea na utoaji wa elimu ya sensa mimi kila kiunga cha wilaya ya Ludewa. Wito wako hasa kwa Watanzania walioko nje ya wilaya ya Ludewa ni nini?
Mimi ningewashauri au natoa wito wangu kwamba wale wote waliokuwa nje ya wilaya warudi nyumbani waweze kuhesabiwa, kwa sababu unapohesabiwa tayari na rejea yeye, tunakuwa na bajeti nzuri ya kwa watu ambao wale, kwa hiyo mahitaji yanaenda vizuri na kwa hiyo nawashauri kwamba warudi nyumbani wahesabiwe, wasiogope kuhesabiwa. Ni swala ambalo lina kiuchumi, kwanza kuhesabiwa pamoja na uchumi unakuwa vizuri zaidi.
Asante sana.
Usipohesabiwa basi uchumi hauwezi kuwa vizuri, kwa sababu jinsi ya kupanga bajeti yao watashindwa. Rudi nyumbani wahesabiwe.
Asante sana.